Hamed Richard Shilima. Ni kweli nilikuwa nimeondoka nyumbani kwenda kusalimia wazazi wangu nikiwa na mke wangu. Sasa wajukuu hao wa babu huyo tukawa tumempelekea pale. Tulivyompelekea, baadaye niko nyumbani, anapiga simu anasema bwana huyu mjukuu tumbo linamsumbua. Ikabidi tumerudi. Tulivyorudi tukampeleka, tukaja tukamchukua haraka tukampeleka hospitali. Tumempeleka hospitali kubwa ya wilaya, tumempima magonjwa yote, ameonekana hana ugonjwa wowote. Ikabidi tumemchukua tukamleta nyumbani. Tulivyomleta nyumbani, yeye ananang'ania anasema huyu mjukuu nipeni kamtibie. Ikabidi sasa tukasema kwamba babu yake akampe miti shamba. Ikabidi tumempeleka kwa babu yake kwa ajili ya matibabu. Sasa babu yake tulivyompelekea babu yake akampa miti shamba, lakini nafuu ikawa hamna. Ikabidi sasa sisi tukawa tunaenda kumchukua kwa nguvu kumpeleka kumrudisha tena hospitali nyingine. Lakini babu yake hiyo kumrudisha hospitali alikuwa hataki, alikataa, akasema huyu mjukuu ugonjwa huu si wa hospitali. Lakini tukalazimisha hivyo tukampeleka hospitali nyingine maarufu kwa Khadija Kopa hospitali hiyo. Tulivyompeleka baadaye wakasoma yale maelezo ya vipimo vya hospitali kubwa, wakakuta ni kweli haumwi kitu, lakini wakasema hapana, ngoja tufanye uchunguzi kwa kina. Baadaye alipofanyia uchunguzi ikaonekana yule mtoto ameingiliwa, amelawitiwa. Amelawitiwa tena kulawitiwa kwenyewe sasa, lakini hawajatueleza saa hiyo hiyo kwamba kalawitiwa, hapana. Walituambia walikuwa wamesema tu akachukue polisi alafu aje athibitishe maelezo. Baadaye wamempigia simu, tumekutana naye hospitali kule kule, akaenda, ndio maelezo ya madaktari wamemkagua, wakasema huyu mtoto kalawitiwa, ila mtu hawakumtaja siku hiyo. Ilibidi sasa watueleze kesho yake, wakatuambia mtoto huyu kalawitiwa, kalawitiwa na babu yake.
Aha, mtoto huyu ni wa kike ama wa kiume?
Mtoto huyu ni wa kike, ana umri wa miaka 11, hata ungo hajavunja.
Ehe.
Na ye mwenyewe alikuwa anasema tumbo linamsumbua, tumbo linamsumbua, alikuwa analalamika sana tumbo linamsumbua. Tumempeleka hospitali kumchoma hata sindano za kupunguza maumivu, lakini hazikufanya kazi yoyote. Kwa babu yake naye dawa zile hazikufanya kazi yoyote. Kumbe yeye alikuwa anagundua kwamba ule ugonjwa ule kwamba si wa hospitali, anadai ugonjwa huu si wa hospitali, lakini mbona amemtibia hakuna nafuu. Kumbe babu yule alikuwa anajua tatizo lake na ni nini kilichotokea. Yule mjukuu akawa ameambiwa kwamba akitoa siri ile atauawa, maana yake alitishiwa na kisu kwamba atauawa. Sasa baada ya kubanwa hospitali huko, madaktari wanambana na nini na nini, walimwambia tatizo hili usiposema vipimo vyao. Basi baadaye yule mjukuu wake ndo akasema, bwana mimi ni kweli nimeingiliwa na babu yangu, hakuna mtu mwingine kabisa, ni babu huyo huyo. Kila anavyopata maumivu analalamika, anasema babu, babu. Kwa hiyo ikawa madaktari wale wamemshindwa, walimtibu lakini hawakuweza, kiwango chao kikawa kidogo, akamrudisha kule kule wilayani, lakini walitusindikiza wakaenda na sisi kule kule wakawa wametupa kampani hiyo mpaka kesho yake ndio amepata huduma. Huduma pale hospitali amekaa karibuni wiki nzima, lakini sasa bado mpaka hivi sasa tunavyoongea bado hajapona, ila tu ndio amepata nafuu kidogo. Sasa
Aha, sasa babu yuko wapi na nini kinaendelea upande wa babu?
babu baadaye sasa wale maskari wakambana mama yake, wakaja na mama yake hadi kwa baba yao, alafu wakawa wamemshika sasa baba yao wakampeleka huko. Walivyompeleka huko wakawa wamempeleka si wa maabusu, sio walimpeleka huko nani huko, lakini sasa baadaye walivyompeleka huko maabusu sasa ndio paka sasa hivi nikasikia kwamba upelelezi bado unaendelea, hajaenda nani moja kwa moja, hajapelekwa kule ndani moja kwa moja, maana yake yuko kule kule, upelelezi bado unaendelea.
Unataka kuniambia kwamba kesi bado haijafikishwa mahakamani?
Upelelezi kwa maelezo, lakini sasa mimi napata tu taarifa, ila mimi sina uhakika kamili kwamba zimefika mahakamani moja kwa moja au ni maneno ya mtaani, sasa sijajua, lakini uhalisia ndio huo.
Babu anaeleza nini kuhusiana na tuhuma hizo nyinyi kama wazazi?
Babu yeye alivyoulizwa moja kwa moja alikuwa amekataa, akasema mimi sijafanya kitendo hicho kabisa. Lakini baadaye mjukuu yeye anasema hakuna mwingine ni babu huyu huyu. Basi ikabidi yeye akawa anasema hawa wana visa na mimi, wanataka sio wauze mashamba yangu, wanataka wauze maeneo yangu, wanataka maeneo yangu, ndio maana anaamua kutengeneza kesi hii ya uongo ili wakanifunge mimi warisi yale mashamba. Lakini mjukuu bado ananang'ania, anasema hapana, ni babu huyu huyu, hakuna mwingine hata mmoja. Basi baadaye sasa ndio yule babu akapelelezwa, lakini baadaye ilibidi tu akubali, akasema ni kweli ni mimi nimefanya.
Aha, babu huyu anafanya shughuli gani za kuendesha maisha yake?
Yeye ni mganga wa kienyeji.
Ndio kazi anayofanya, hana kazi nyingine, ni mganga wa kienyeji.
Aha, na ana watoto wangapi babu huyu kiasi cha kusema kwamba nyinyi mtauza mashamba yake?
Babu huyu ana watoto wa kiume wawili na wa kike wawili, na huyu mmoja huyu mdogo huyu ndio aliozaa na huyu mwanamke wake mwingine anayekaa naye hapo nyumbani. Ndio.
Okay, sasa kwamba labda wewe kama mzazi labda unalizungumziaje tukio hili?
Mimi kama mzazi nazungumzia tukio hili limenihuzunisha sana, na mimi sikutarajia, kwa sababu watoto wale kama tungejua kumbe ni bora tungeondoka nao. Sisi tulijua kwa babu yao ndio sehemu salama, kumbe ndio tumeenda kuangamiza kabisa.
Pole sana baba.
Haya, asante sana. Haya.
Tukumbushe jina lako na la binti yako, ingawa tutalificha pengine.
Mimi naitwa Mohamed Richard Shilima, yeye anaitwa Latifa Mustafa.
Ni wakazi wa wapi?
Ni wakazi mimi binafsi.
Kwa hapa mnaishi wapi?
Kwa hapa naishi kitongoji cha Sanzale, Bagamoyo.
Okay, sawa. Hilo jina la Latifa ni nani huyo?
Latifa ndio huyo mwanangu.
Aha.
Ndio.
Okay, tunakupa pole sana.
Haya, asante sana. Haya.
Mtazamaji, sasa baba anatueleza hali ya mtoto kwa mara ya mwisho ulivyoiona ilikuwaje?
Mtoto kwa mara ya mwisho nimetoka hapo jana. Nimetoka hapo jana mishale ya saa 10 au kwenye saa 10:30 hivi nimetoka pale. Mtoto kidogo alipata nafuu, lakini bado hawezi kusimama mwenyewe wala hawezi kuchuchumaa. Manake hawezi kusimama mwenyewe wala hawezi kuchuchumaa mpaka asimamishwe na mtu. Na hata akiwa anataka kwenda labda kujinani, hata akiwa anataka kujisaidia labda hawezi kwenda. Ndio, lakini hata hiyo ni kwa asilimia ndogo, lakini hakipatikani kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana.
Ni sehemu gani alijaribiwa? Ni
Huyo babu alimuingilia nyuma moja kwa moja.
nyuma.
Nyuma tu kwa maelezo ya mtoto.
Aha.
Ndio.
Tunakupa pole sana baba.
Asante sana. Jambo hili linanisikitisha, na mimi nijaribu kuwaomba kila mwenye mtoto wake ajaribu kumlea mwenyewe, kwa sababu wa babu zetu wengine wameshakuwa wameharibika moja kwa moja.
Asante sana.
Haya, sawa.
Okay. Mtazamaji wa Global TV Online, hapa nipo na katibu wa eneo hili ambaye atajitambulisha vizuri jina lake na kukitaja vizuri cheo chake na kutuelezea swala hili walilipata vipi ama alilisikiaje. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kasim Juma Kakozi, ni katibu wa kitongoji cha Sanzale, kata Magomeni, wilaya yetu hii ya Bagamoyo. Kwa swala hili la Babu Poa ambaye ndo maarufu sana, kwa kweli sisi kama ofisi tulilipata kwa njia ya taarifa ya watu wanaoishi maeneo yale. Baada ya kupigiwa simu, nadhani ilikuwa ni Jumanne ya wiki iliyopita, nilikuwa niko ofisini, nikapigiwa simu nikamwambia katibu, bana, katika kitongoji chetu kuna swala limetokea 1 2 3. Basi mimi kwa mujibu wa kazi yangu ni lazima nifike katika lile eneo. Nilipofika nikakuta huyu babu.
Hiyo 1 2 3 ni vizuri ukaweka wazi.
Kwa uwazi ni kwamba hili tukio kweli limefanyika katika kitongoji changu, na mtu huyu aliyofanya hicho kitendo ni maarufu sana hapa na tunamfahamu, ni mzee wetu wa ushauri sana, lakini nasikitika kwa swala kama hili kutokea. Na mimi kama mimi sasa katibu ilibidi niwasiliane na afande wangu wa kata, afande Nyakanga, na akaniambia ni kweli na hili swala liko polisi.
Nini kinaendelea hivi sasa? Maana tunasikia kesi bado haijafika mahakamani, kama kuna mzungushano katikati hapa. Nini kinachelewesha kesi isifike mahakamani?
Kwa swala la kuzunguka kesi isifike mahakamani, nadhani utaratibu wa polisi kutaka uhalisia wa kile kitu, je ni kweli, kwa sababu inasemekana ni hivyo, lakini polisi wenyewe ndio wanaojua kulifuatilia hili swala mwanzo mwisho.
Okay, hilo limeshatokea, lakini ni muhimu kutuelezea unawaeleza nini sasa wananchi wako wengine ambao wana watoto kama hao.
Kwa kweli mimi katika kitongoji changu hili ni tukio la kwanza, na nahisi huwa yanatokea matukio mengine kama haya, lakini watu walikuwa wanayaficha ficha. Lakini sasa hivi sisi kama serikali tunayakemea, na kila kwenye mikutano yetu tunaitisha kwa ajili ya wananchi tunakemea swala la unyanyasaji wa watoto, masuala ya kuwaingilia watoto, na ndio tunashauri sana, yani wazazi kama wazazi wakae na watoto wao, Wasiwaache tu yani watoto yani wakawa ni watu wa mitaani mitaani. Masuala kama haya yanasikitisha. Kwa kweli imenisikitisha sana swala kama hili.
Okay, labda kwa kumalizia, mtuhumiwa amepata taarifa kwamba nini kinaendelea upande wa mtuhumiwa?
Kwa swala la mtuhumiwa mpaka sasa hivi swala la mtuhumiwa kuna ruma za watu wanasema mara ametoka mara, tunapata shida sana. Lakini kwa kweli mtuhumiwa bado yuko ndani. Bado yuko ndani kwa mahojiano zaidi bado yuko ndani.
Okay, yapata kama siku ngapi hivi leo?
Leo ilikuwa ni Jumanne ya wiki iliyopita ndio hili swala lililotokea.
Nafikiri kama siku 5 fulani hivi.
Siku 5 6 hivi ndio yani imetrendi sana katika kitongoji chetu swala kama hilo.
Haya, tunakupa pole sana katibu wa eneo hili.
Haya, asante sana, nashukuruni sana na nawapongeza sana kwa kazi zenu, kwa sababu leo imetokea hapa kwetu, itatokea sehemu nyingine na watu wataelewa vitu kama hivi. Watoto wao inatakiwa wawachunge, yani wawachunge kwa jinsi gani inavyotokea, kwa sababu inasikitisha sana. Mtoto mpaka sasa hivi anasemekana hata kukaa hawezi. Kwa hiyo yani inatia uchungu, inatia uchungu kwa kweli. Kwa hiyo naomba wazazi wawe makini.
Asante sana.
Haya, asante.
Okay. Maji bado tunazungumza na majirani eneo hili la Sanzale hapa Bagamoyo mkoani Pwani, na hapa niko na mmoja wa majirani wa eneo lilipotokea tukio baya kabisa. Karibu jirani, ujitambulishe jina lako na kutuelezea kwamba unalizungumziaje tukio kama hili.
Asante. Kwanza nashukuru kwa jina, naitwa Ezra Leonard Hoyanga, ni mwenyeji wa maeneo haya, na pia kiukweli tukio hili limetusikitisha sisi kama majirani kulingana na jinsi tulivyoishi kwanza na huyo mzee. Tuliishi naye vizuri, ni mzee wetu ambaye alikuwa akitupa ni ushauri. Tulivyolipokea kiukweli tukio hili tulijisikia vibaya, na ni tukio ambalo kiukweli lilimshangaza kila mmoja, na ni tukio ambalo ni la aibu kwa mtu kama yule kulingana na heshima zake na umri wake.
Kwa hiyo unawapa tahadhari gani labda pengine wazazi wenye watoto?
Kiukweli tahadhari ninayo hapa ni kwamba sasa hivi kila mmoja ajaribu kuwa makini na mwanae, kwa sababu nasema kwamba pia ni uzembe wa yule mzazi wa mtoto wa kike, kwa sababu alimwacha kwa muda mwingi sana kwa babu yake na akiamini kwamba babu yake hawezi kufanya tukio kama hilo. Kwa hiyo tusiwaamini sasa hivi watu.
Okay, basi tunashukuru kwa maoni yako kama jirani.
Okay, mimi nashukuru pia kiukweli, naomba umakini tu kwa wazazi. Mimi mwenyewe nina mtoto kiukweli, nimeumia sana kwa tukio hili. Nimeumia kwa tukio hili kiukweli.
Asante sana.
Haya, asante.
Mimi Tatu Ali Rajabu, patikana na tatizo la bwanangu kambaka mjukuu wake wa miaka 11. Mimi nilikuwa sijui, nafanya shughuli zangu, naingia ndani, natoka, naenda shughuli zangu kulima. Kumbe mwenzangu huko anamuingilia mtoto mwenye umri wa miaka 11. Basi mtoto anazidi kuumwa, mamake anatupigia simu, anatuambia matatizo ya mtoto. Unaona, sawa. Babake akakubali, akasema pelekeni hospitali. Mtoto akapelekwa hospitali. Alivyorudi hali ikawa sio nzuri. Katoka hapo akasema, baba, basi uje unichukue mwanangu kwa sababu yeye ni mganga wa kienyeji. Kumchukua sawa, akakubaliana na babake, akamleta yule mtoto, akampaka dawa. Maliza asubuhi akamtafutia dawa ya miti, akampikia kwenye sufuria, akanywa yule mtoto, lakini hali bado ikaendelea hivyo hivyo. Hivyo endelea hivyo hivyo, ikawa tunaona imekuwa hali sio nzuri. Yeye akasema au kuna dawa nyingine natakiwa niende nikazitafute polini. Tukasema sawa. Akaondoka akaenda kutafuta dawa polini. Sasa kuona ile hali ya mtoto imekuwa mbaya. Mtoto anaumwa, mtoto anaugulia, mtoto anapiga kelele. Unaona, anataja mamake, anataja babake, anataja mimi, bibi mwenzio nateseka, bibi mwenzio naumia. Unaona, nikaona mwenzangu hali ya mtoto sio mzuri. Tuamue tu kumpeleka hospitali ili akaangaliwe ili tatizo ni nini, kama ni dawa zote zishaisha. Unaona sasa hivi hana dawa, hali kama ndio hii hapa. Basi kwa tukafunga safari kweli, humu ndani na kuna mpangaji mwenzetu akawa na bodaboda, akamchukua mtoto mpakiza kwenye bodaboda na yeye akaja na dawa zake. Kuja, mbona mtoto nampeleka hospitali wakati nimekwambieni huyu mtoto apate dawa ya miti kwa sababu ni uchawi. Tukamwambia hilo swala kusema ukweli hatutakubaliana nao. Hapo mtoto tu apelekwe hospitali. Akasema sawa. Kapeleka hospitali kwa Dija Kopa hapo akachekiwa yule mtoto akakutwa hali sio, kuna vitu fulani sijui vitu gani wakawa wamemtoa. Mtoto akapiga simu akasema, baba huku mwanangu kuna vitu wamemtoa. Mimi sijui ni vitu gani walomtoa.
Unaona, akasema basi sawa. Kwa hiyo asema ndo sielewi, na mpaka sasa hivi tumeambiwa twende wilayani. Unaona, kwa sababu vitu bado vipo huko tumboni. Sawa. Wakaelewana na babake, akamchukua mtoto hospitali, kasafisha hapo, tukawa mawasiliano usiku mpaka saa 8. Mtoto baba anapiga kelele, sielewi tatizo ni nini. Akasema sawa, tutaangalia kesho asubuhi. Unaona, kwetu tukalala asubuhi, nikampikia uji, nikamwambia mpelekee mgonjwa. Peleka mgonjwa, ndo anarudi. Nikamwambia vipi mtoto, hali ya mgonjwa? Anasema hali ya mgonjwa kidogo inaendelea vizuri. Kwa hiyo alivyomcheka wameona nini? Akasema mimi pale wameniambia tu kuna machafu chafu aliyoyatoa, sijui ndio huo uchawi, mimi sijui. Sema hivyo sawa. Basi tukakaa, akanambia hela hii nenda kanunue unga, mboga. Kachukua hela nikaenda kununua mboga, unga, nikaja nikapika ugali tayari. Ulivyoiva nikamwamsha, bwana ugali ushaiva. Hivyo sawa. Akaamka akakaa kitandani. Mimi nishatenga ugali nakaa nakula na watoto. Unaona kidogo unakuja maskari, mwanae akaja, odi odi, karibu. Vipi? Sema ndo hivyo. Kidogo tunaona maskari wameingia ndani wakamkamata, kampeleka kituoni. Sasa mwanae alibaki nyuma, nikamuuliza tatizo ni nini? Akasema bwana baba alimbaka mwanangu na kamuingilia kinyume cha maumbile. Nikasema hivyo. Kwa hiyo tatizo lote kumbe tunahangaika, kumbe tatizo analo yeye. Akasema tatizo analo yeye. Basi hapo tena mtoto analia, tukaa tumeingia na simanzi sasa. Kutokana na hili tatizo sio zuri. Unaona? Basi ndio hivyo mpaka sasa hivi ule mtoto tunaenda hospitali tunamwangalia hali yake. Tunashukuru Mungu sasa hivi kidogo anatupa matumaini, na leo ametolewa hospitali, wapo hapa. Yule baba ndo kashapelekwa juzi vile alinipigia simu. Unaona, kwa simu ya mwanae, maana watoto wake walikuja. Akapigiwa simu watoto wake walipokuja ndo akampigia simu, akaruhusiwa simu, akaambiwa ongea na wandugu zako. Kaongea naye ndo akanipa mimi, akanambia ongea na baba, nikaongea naye, asema oh, mimi mpaka sasa hivi nipo mahakamani, nataka nipelekwe magereza. Lakini sijahukumiwa sababu dhamana ipo wazi. Kwa hiyo sijui sasa ndugu zangu kama watakuja kunitolea dhamana au vipi. Kaambia hiyo tena sijui mwenyewe kwa sababu mimi sielewi. Unaona kinachotokea. Kwa hiyo hiyo sijui sasa we mwenyewe. Asema oh, ndio hivyo mtoto kanisingizia. Unaona ananiongopea ili mimi anipoteze. Nikamwambia hiyo mimi sielewi. Unaona sijui. Basi ni kweli bwana, mtoto yule akamharibu, akamuingilia kinyume cha maumbile, na mpaka sasa hivi ndo hali ndo kama hiyo.
Pata taarifa hizi kwa mara ya kwanza kwamba mumeo alikuwa anamuingilia mjukuu wake, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya kwa sababu sio vizuri, hata ni mimi ningekuwa ni mwanangu nisingependezewa hilo swala na singelizika nalo kwa sababu ni tendo baya.
Kwa hiyo hili tendo limekuhuzunisha na pia unalipinga kabisa hili tendo ambalo mlifanya mumeo.
Hili tendo siwezi kusema ni kweli au sio kweli kwa sababu walipoingiliana mimi sikuwepo, ila baada ya kulisikia sasa nikapata simanzi kwa sababu hili swala ni sio zuri. Unaona?
Asante sana. Naomba utukumbushe jina lako. Sema unaitwa nani?
Tatu Ali Rajabu, mke wa Yahaya Bakari,
Ambaye anadaiwa kumwingilia mjukuu wake.
kwa anadaiwa kuingiliwa mjukuu wake.
Asante sana.
Halo.
Afande RPC, habari za leo?
Salama.
Naitwa Richard Bukosi, ni mwandishi wa habari wa Global TV.
Ndio.
Tulisikia tukio moja la pale Bagamoyo, kijiji cha Sanzale, kata ya Magomeni.
Ndio.
Kuna mganga wa jadi anaitwa Yahaya Bakari. Tumesikia kwamba amembaka mjukuu wake.
Mganga wa jadi.
Anaitwa Yahaya Bakari.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kujua kwamba labda kama taarifa unazo na labda nini kinaendelea hivi sasa kuhusiana na tukio hilo.
Ninazo taarifa na huyo mtu ameshikiliwa
Ndio.
na atafikishwa mahakamani muda wowote mara baada ya upelelezi kukamilika.
Asante kwa ushirikiano afande RPC.
Ndio, ndio.
Asante.
Asante.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.